Mama, niambie tena, ulikuwa unazungumza mambo alsa, sio?
Ndio,
Yaani kidonda kwa tumbo.
ndio.
Okay, yaani sitosema kidonda mpaka wewe mwenyewe unifahamishe. Unasema maumivu ni wapi na wapi?
Nasikia hapa sehemu yangu ya tumbo hapa.
Inua sauti kidogo nikusikie.
Nasikia hapa kwenye sehemu yangu ya tumbo hapa ndani.
Naam,
Nasikia kamba kidonda kichatokezea mpaka huko nyuma kwa mgongoni. Nasikia kamba ina kidonda kikubwa sana.
naam, naam.
Lakini sasa design hiyo ya kidonda huwa kambe ni kitu cha tembea hivi, yani cha pampu hivi, kambe sijui fananisha na nini, kitu cha tembea mwili mzima.
Wasikia kitu cha tembea mwili mzima.
Mwili mzima nasikia kitu cha tembea. Sasa hivi ni hapo, sasa hivi ni mguu, sasa hivi ni kiuno, sasa ni kitu ambacho hakina mahali maalum. Ndio nikaenda hospitali kufanyiwa tiba, nikapewa hiyo dawa ya ulcer hiyo nikawa natumia, nikapata.
Wamejuaje kama una alsa?
Walinipima choo
Okay, sawa. Na sehemu ya mgongo ni wapi unasema inakusumbua?
hapa katikati kwenye roho hapa kwenye tumbo hapa hapa hivi kwenye tumbo hapa kwangu hapa, alafu mpaka huku nyuma kwake huku.
Hapa hapa kwenye, hebu simama. Sehemu gani? Naam, naam. Sehemu ya nyuma.
Ndio hapa katikati hapa, kulingana na ino roho hivi inavyokwenda hivyo direct mpaka nyuma kwake hapo hapa hapa.
Hebu sehemu gani? Geuka. Kwa katikati. Hebu kwa mbele. Hapo ushanionyesha wapi? Hapo. Sasa direct kwa hapo.
Nasikia kuna kidonda kikubwa huko ndani.
Oh, nishakuelewa. Aha.
Mm.
Na aha, endelea.
Nilivyokwenda hospitali kupewa hizo dawa ya kutumia, ikawa nasikia nafuu sasa, nikasikia hakuumi tena,
Naam. Usitegemee, usitegemee. Hivi nitakusikia.
nikawa sisikii tena kuumwa.
Aha. Naam.
Mm.
Sasa huumwi tena
Hapo mahali sipasikii tena, lakini huku mbele pia sikusikii ule uzito uliokuwa nikiusikia.
na mbele.
Lakini sasa baada ya kukosa hizo dawa kukaa siku kadhaa, nikasikia upya sasa, nasikia kiuno kabisa, kambe kuna wadudu wanatembea huku kiunoni na magoti, hata nikienda chooni pia balaa kuchuchumaa.
Kwa hivyo kuumwa utumbo huumwi tena, na kwenye mgongo huumwi tena.
Ah, kule tumboni sisikii uzito, sisikii
Iliyobakia sasa inkuja maradhi mapya.
kiuno na magoti sana, lakini hichi kiuno mbeleni ilikuwa kikiniuma.
Aha.
Ndio nikienda hospitali daktari ananiambia hivyo ni vidonda kila mahali, ndio huwa unasikia hizo.
Vidonda.
Ananiambia hizo ulcers ndio zinasababisha kila pale unapasikia ukiumwa ni ulcers.
Aha. Sasa kiwewe, kabla hujaenda kula dawa hospitali, ukapawa madawa hospitali, ilikuwa uketi na njaa unasema huumwi.
Sisikii njaa, sisikii chochote tofauti yoyote, siumwi.
Kabla ulipokuwa yani ukiwa uketi huli chakula, ulikuwa tumbo haliumi kabla kula madawa, au sio?
Siumwi tumbo.
Na baada ya kula madawa
Yani baada ya kula madawa nikaa hivi tu kidogo, masaa ya chakula kipita kama sijakula, nasikia njaa kabisa, nasikia kama tumboni hamna chochote kilichobakia yani.
kwa hivyo baada ya kula hizi dawa sasa iliyobakia ni kwamba uketi na njaa huwezi tena, unabanika, unasikia vitu ndani vyazunguka, lakini huumwi.
Siwezi kabisa. Mm. Siumwe. Na hiyo tumbo naosema, sio kwa tunaumwa tumbo lote. Ni hapa tu ninosema hapa juu tumboni kote kwingine hakuniuma.
Kwa hivyo hapo uliposhika sasa hivi ushapona.
Sijui kama ndo nkupona wala ndo huyu anayetembea mpaka huko kiunoni mpaka maguni, si ndo nakwambia ni kitu wacha zunguka mwili mzima. Naweza sema ninapona, kumbe akitoka huko atarudi arudi huko tena.
Swali la mwisho, mimi natatizika kidogo tu, ni kwamba sasa hivi hizi sehemu ulizozitaja kwenye tumbo na kwenye kiuno, hizi ambayo mimi najua ni alsa, husikii tena baada ya kula dawa, au sio?
Baada ya kula dawa huku tumboni hapa kwenye hapa hivi nikaa sisikii tena, huku tumboni kwangu nikaa sisikii chochote. Alafu sasa ndo ikazuka huku kiunoni na magoti hapa mpaka kufika saa hizi ndo nasikia kuumwa sana.
Imezuka hiyo sasa. Na unasema jina la dawa
Naitwa yaandikwa Sign Kit.
Sign boss, hebu nitamkie
Kit.
Signkit.
Sign Kit. Wajua spelling
Sign.
SIG,
Eh.
SIGN sign tu ya kawaida.
sign, alafu KIT.
Kit.
Na ya box ya pili.
Zote ziko hivyo zafanana.
Okay. Na zote ushazimaliza sio? Unachukua wiki ngapi?
Wiki mbili, moja na wiki mbili, ziko saba na kila siku kuna tembe sita.
Okay. Okay, sawa. Sasa ikiwa mama ile alsa unasema kwamba hakuna zile sehemu, maanake zilizoshika mara kwanza ni alsa. Sasa ikiwa zile hakuna, imezuka kiuno na magoti, lakini kabla hujala dawa kiuno na magoti hakuna, au sio?
Kiuno kwa kinisumbua hivyo hivyo.
Hiyo kwa sababu ya alsa, kwa sababu ya alsa. Sasa bosi, kuhusu mama watoto hapa,
Mm.
ilikuwa haswa ilikuwa ni alsa.
Mm.
Sasa ankula zile dawa zile sehemu ya kwenye utumbo na kwa nyuma mgongo hakuna, lakini asema nasikia kwa badili yake sasa yasikia kwa kiuno na magoti.
Ni hizo ulcer zatembea zina react mwili mzima.
Unatumia painkiller mama?
Saa zingine ikibidi, vile ambavyo nilimaliza dawa za alsa, vile ambavyo nilimaliza dawa za alsa, nikisikia maumivu kama yamenizidi sana, ubidi nitumie ile Panadol Advance.
Sikusikii. Naam. Vipi kulala kwako? Wapata usingizi? Wapata usingizi. Kula wala vizuri, choo wapata vizuri,
Mbona ili ino hichi choo, mbona hichi choo, mbona hichi choo kilikuwa kikinisumbua.
usitegemee.
Mi nilikuwa inaweza nikaishi hata siku 3 siku ngapi siendi chooni, na siku hata wiki naishi mimi.
Siku tatu, siku ngapi? Hiyo nyingine siku kabla ya dawa hizi.
Mi naishi sisikii choo na sivimbiwi tumbo wala sioni tofauti yote, niko sawa tu na nala kawaida.
Sana.
Lakini sasa ndivyoanza kutumia hizi dawa ndio nione ile nafuu. Nilikuwa nikienda tu chooni mara kwa mara mara kwa mara mpaka nikasikia ile tumbo langu, yani nikasikia hamna kitu kabisa, nalisikia liko sawa.
Sasa kiwewe alsa unayo? Japokuwa mume wako anatoa fikra kwa njia nyingine, kiwewe wahisi, manake mwili ni wako. Mimi nakusikiza tu kwa sasa, nijaribu kukufahamu wewe tu. Kwa sasa wahisi unayo alsa?
Wajua kusema nayo na kutosema sina cha kushangaza. Kwanza nini hichi kinachotembea mwilini mwangu ni kitu gani? Maanake sasa kama ni alsa, daktari aliniambia ni alsa na kanipa tiba ya alsa, mbona itoke huku juu irudi kwenye sehemu zingine na ambapo yote ni alsa inatibika? Hiyo ndio inanishangaza, na ndio niseme ninatibika ndipo da alsa, mbona bado yatembea? Sasa siwezi sema ninayo wala sina, maanake sijajua nini cha niuma
Okay. Jana juzi matatizo hayo unayo?
sana nayo
Haya, mara ya mwisho nakuuliza. Hivi jana kwa leo na juzi, niambie kwa mara ya mwisho tu, wapi kinakusumbua?
kiuno na magoti,
Aha, utumbo kwisha.
nakwambia hii yani kambe ni mchezo, ni kitu kinazunguka.
Kinazunguka.
Tena nasikia kikipampu hivi, ningekuwa na uwezo wa kushika niseme ni hapa, shikililia hapa, ningeshikililia nitibiwe, lakini ni kitu kinazunguka mwili wangu wote.
Okay, sawa sawa. Haya, asante. Chakula sana unakula chakula gani mama? Saa 6 tunazungumzia mchana.
Kawaida huko si sima tu, sima kawaida na mboga yoyote kama mchicha, kabeji, samaki, nyama, ala kula hali vyakula tu vya kawaida.
Na kuhusu habari ya kitoweo,
Tele natumia samaki, mchicha, nyama, hizo tu
samaki gani
ngano.
Tafi changu.
sana sana mama anatumia ipi?
Oh, kila nne.
Tafi. Yaani ni mchanganyiko.
Una utumii
Siku nyingi situmii una.
kwa nini?
Sipendi, sipende mwenyewe.
Na usiku
Kitoweo ama chakula ikipatikana kama wali, chapati, hivyo hivyo nategemea.
chakula asubuhi
Chai na chapati au na mahamri.
vipi? Kuhusu kunywa maji, huwa unakuna sana ama kidogo?
Kawaida tu, si sana, si nini.
Kawaida tu. Pale unapojisikia ndio unakunywa. Sawa. Ushawahi kuugua kabla ya shida hizi?
Kubwa vipi?
Maradhi mengine yoyote?
Hakuna, labda malaria tu ya kawaida basi.
Hakuna kitu cha kikubwa. Au ushawahi kufanya operation, kuzaa kwa operation? Okay, sawa. Ushawahi kwenda kufanya checking mambo ya watu wakija madaktari wa bure wamekuja mitaani, wanakuchekiwa kizazi nini, ushawahi kufanya mambo hayo?
Bado.
Ushawahi kupigwa sindano labda zile za bure, watu madaktari wanakuja mitaani kisha ukaambia njooni mpigwe sindano hii itawakinga hivi, itawakinga vile?
Siku nyingine tu nilienda hospitali nyingine, nilikuwa ninapelekwa ni hoja zingine, nilipofika huko akasema kuna sindano sijui zinaitwa za tetanus.
Naam.
Hiyo moja tu ndio nilidungwa.
Okay. Ilikuwa wanatoa free wao, sio? Okay. Ni miaka mingapi iliyopita?
Zaidi ya 5.
No, ya tetanus. Ilikuwa kijijini kwa watoto walikuwa wanafanyiwa, sio? Okay. Haikukusumbua baadaye?
Hata
Okay, sawa. Wacha tuanze tiba yako. Mimi kwangu mimi na bado niko najua ni ulcer.
Okay, na mume wako amesema kweli amepata, sema bado ni alsa, huwa inazunguka, ni alsa hiyo dada. Okay, na yes, hiyo ni alsa yataka ujue, na huo mtu anatatizika, anaona na pump kila mahali kila nini, lakini hakika ni alsa, na nitakushughulikia, alafu wewe mwenyewe utajisikia.
Hiyo yenye na pump kila pale.
Sehemu ya mguu sema sana ni wapi?
Magoti
Magoti. Kabla hujala dawa mlikuwa hakuna mambo ya magoti, au sio?
ilikuwa yani
Ilikuwa ya 10. Sawa. Ni goti wenyewe ama sehemu ya kuendea chini na kwenye paja?
hivi hapa.
Hilo goti li wapi?
Mbona hapa kwenye eno angle lino, wakati unaenda hivi chini, si una kama press up unafanya hivi, hiyo ndio inakata kabisa hiyo.
Hiyo angle. Aiwa, sasa inaweka ni magoti.
Ndipo sielewi wapi, lakini angle wana hichi kidude hichi hivi hapa, hiyo hapa ile kupeleka juu na chini, hiyo inakataa.
Aha. Hiyo ndio sehemu. Sikuelewa. Haya, wacha tuzungumze na husband wako hivi sasa. Niliwahi kukuvuta short clip kuhusu tiba yako. Nataka kujua sasa hivi umalize hii tiba. Rejea hivi kidogo mama, kwa sababu ya mwangaza. Nimekumalizia tiba hii, umaliza, nimekufanyia tiba ya alsa. Okay. Sasa hivi kabla ya tiba na sasa kuna tofauti gani?
Nasikia wepesi, sikia wepesi pale kwenye magoti.
Wepesi sehemu gani?
Kuna sehemu tatu hapa kwenye magoti, hapa ndani ambapo nilikuwa nakutajia hapa ndani
Naam. Hapo ndani pana nini sasa? Rejea hivi kidogo kwa sababu kuna mwanga inakuagiza.
hivi, hapa ndani, hapa kwenye roho hapa pale nilipokuambia pia nasikia, napasikia wepesi.
Wapi? Kwenye roho.
Alafu nako huku nyuma pale ulipoweka vile vidude, huwa nikisikia kambe kuna wadudu watembea hivi, lakini pale ulivyoweka vile vidude vile vikinyonya hivi
Naam. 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 Wewe niambie, wacha masala vidude na kuuliza, niambie tu hali sasa na.
nasikia nafuu sasa, maanake ilikuwa nasikia kambe kuna kitu cha tembea kiingia pale kwenye ndani ya vidude, yale maumivu ilikuwa nasikia kambe wale wadudu kuna njia wapita wakipitia pale kwenye vidude.
Aha. Aha. Kwa hivyo kijumla sasa hivi ukoje?
Nashukuru, nasikia wepesi, inshallah ikiendelea hivyo naona nitakuwa niko sawa.
Je, ile sehemu ulizokuwa ukilalamika nazo?
Sizisikii, sizisikii.
Sisikii. Mheshimiwa, nakuuliza, waridhika lilizofanyia mama watoto?
Naam, alhamdulillah, nashukuru, nashukuru,
Naam? Umefurahi sio?
nimeridhika.
Basi inshallah.